Demu kumkumbuka ni muda anakuambia baby nauli, kwa sababu mnaenda kufanya kama kakazi fulani yani. Ukifika pale kila mtu yuko busy na yani mikono hivi. Kuna kazi gani? Mapiano. Mimi nafanana na Diamond wa 2013. Yule wa moyo wangu mama. Diamond huyo ndo nafanana naye. Unajua kuna watu walinijaza wakaniambia wewe unafanana na Diamond. Kwa hiyo mambo ya kutembea mchana acha. Ishi kwenye brandi. Nikaiga. Kwa hiyo natoka asubuhi nachukua miogo ndani. Diamond na niko ndani lakini nimevaa sweta. Monde. Siku ya pili naenda nachukua sambusa ndani saa 12. Brandi. Siku ya nne ni kama kuna kamlio kananiambia toka magetoni. Utakufa. Hey, Diamond, afu unajua sisi wasanii usifikie usanii ule wa kuharibu. Yaani unakuwa msanii mpaka unaharibu. Unachora tattoo mpaka unaenda mchora tattoo anakuambia bwana tuchore wapi? Yaani pameisha pa kuchora, unalazimisha. Lakini kumbuka baada ya sanaa kuna maisha mengine. Unaweza ukachora tattoo afu maisha yakakupiga ukaenda ukauza mkaa. Wewe unahisi ni nani atanunua? Wateja hawaji, unaigiza nini? Wakwambia wewe muuza mkaa na tattoo ana hereni, wewe atakuwa ni usalama huyo. Usalama? Hizo usalama ametoka wapi? Yeah. Mimi ni katika hizi daiwaka tunapeana daiwaka. Hakuna kitu kibaya kama kupeana daiwaka za ajabu ajabu. Mimi nishai kwenda kwa mganga nikakuta mganga daiwaka. Yaani mganga inabidi akuone toka ukiwa kule. Ila yule nilimshtua mpaka akadondosha simu akasema ungeniua. Ningekuua. Anaogopa. Imagine nilimweleza matatizo yangu mpaka akawa analia. Analia mpaka akaniambia ushai kwenda hospitali? Hospitali. Yaani ni mganga ambaye nilimweleza matatizo mpaka akaniambia sasa wewe unaona tufanyeje hapa? Anaomba tena ushauri. Akaniambia basi njoo kesho. Nakuja kesho nasikia watu wanaambia utasema usemi. Kumbe kawateka majirani. Anataka nani anamloga Juma? Mganga anataka ushahidi kama polisi. Ya. Imagine kama jela watu wangekuwa wanalipwa. Yaani ukifungwa unalipwa na kifungo kikiisha unapewa kiinua mgongo. Tungebaki wachache huko. Watu wangekuwa wanagombania kwenda jela. Inafikia kipindi mtu anapata chance, anapata kesi, anaposti status kabisa, anaandika kila hatua dua. In God we trust. Money at work. Vicaption. Na mawakili wangekuwa hawaendi kutetea, wangekuwa wanaenda kuchochea. Unakuta wakili anasema mwezi wa 6 huu hamumpi mteja wangu haki ya kifungo. Ni yeye aliyeua, sio Rashidi. Na mtu akiambiwa ajitete, nilichoma visu 4 kama hajafa mama yangu. Mungu anajua niliua. Na watu wangekuwa wanakwepana. Mtu unaweza ukamwibia simu, muda huo huo anakukataa, anajua unaenda kulipwa. Anakuwahi yeye, mimi sijaibiwa, mimi nimeuza. Nimeiba. Mtu anamwambia polisi nimeiba, haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Na hii misamaha ya rais, watu wangekuwa wanamkataa rais mbele ya watu. Mtu anaambiwa ndugu Rashidi Maulidi umepata msamaha. Nani? Nasomesha mama. Mtu hataki msamaha wa rais. Jela kungekuwa hakuna haja ya walinzi. Geti liko wazi, ukitaka ondoka kama umechoka. Kwa hiyo mtu akija hata kumefungwa anakasirika. Nani anafunga mlango? Mtu anafosi kuingia jela. Pigieni serikali makofi bwana tupumue. Ya. Kipindi tunasoma shule, kuna watu walikuwa hawana akili shuleni, lakini walikuwa kuna sehemu zao za kujipatia alama 3. Yaani unakuta mtu hana akili lakini usafi ana zawadi yake form 4 anaisubiri kwenye graduation. Unakuta mtu anaitwa Nizamu Aisha Omari, darasani hamna kitu, kana nidhamu na kanapata zawadi. Mimi sasa mamangu alijichanganya akaja kwenye graduation. Akajua nidhamu sina. Usafi anajua hakuna kitu hapo. Akawa anategemea kwenye masomo yale 9.
Somo la kwanza akachukua mtu, mama akasema hesabu mimi mwenyewe nilikuwa sijui ya. Fika masomo matatu, mama anageuka nyuma, anambia mama, kama ungekuwa na juisi kunywa, mimi siko kokote hapa. Mefika somo la sita, anachukua mtu mmoja tu. Mama anageuka nyuma, mama, mama, mimi yani hapo subiria tu zawadi zingine, hadi kwenye michezo sipo. Imagine kuna masomo alichukua jamaa mmoja anaitwa James, mpaka mama akageuka, hivi huyu James ana nini? Unajua yule jamaa ni Mkristo lakini alichukua mpaka somo la dini ya Kiislamu. Yaani Islamic religion, James Onesphoro, mama, hadi wewe dufu hujui kupiga. Yeah. Steve Mweusi, mbona sikuoni? Watu wako wanatajwa mnakuja. Anyway, wakati ukifeli shule kuna watu ambao walikuwa wana nani? Wana sehemu zao za kujipatia alama tatu. Asante Aziza. Kuna watu walikuwa wao darasani si kitu, lakini wanazingatia adhabu. Yaani nyinyi mkipewa adhabu ya bustani, yeye yuko serious kama ndo kilichomleta shule. Kwa hiyo mwalimu akija baada ya wiki, yeye kwake kaotesha na mboga. Na anamwambia, omba Mungu nilikosa mbegu ningewaoteshea na wengine. Hapo anakaa mbali. Kuna mtu alikuwa anaitwa Rashidi, mkituma mbolea analeta iliyomzidi. Hapo anakaa mbali, anajua tu mwalimu akifika lazima aulize. Hii ya nani? Anaitika kwa sauti ndogo, ya kwangu. Tena hapo nimekosa, ningeleta ile ya moto ambayo ndio imetoka. Jiulize, wewe umekuja kuleta mbolea shuleni? Hana shida, yeye anajua akimaliza form 4 ataenda Dar. Nyie mnaichukulia Dar rahisi. Mimi kuja Dar nililima heka 4. Ujue sisi tulikuwa wengine tunasoma lengo tu ufaulu ili upangiwe Dar. Kuna watu wapo Dar lakini bado nao wakiambiwa kuna ukisoma pale kuna vipengele unaambiwa andika shule unayotaka kwenda. Watu wako Dar lakini nao wanang'ang'ania andika Temeke. Kwani mapachoki? Mtu anaandika humu humu, hutaki kutoka, si tuende wapi? Unakuta unasoma Moshi unapangwa Shinyanga, nikafanye nini? Unanipeleka kwenye nini? Rudisha Dar. Naichukulia Dar simple. Mimi watu walioniimpress kuja Dar ni wale jamaa wa Bongo Movie. Wale wakina Kanumba wasikia Ferengo peleka watoto shule. Wajamaa mtu anakaa getini mwisho wa mwezi analipwa. Wale jamaa waliniimpress sana. Au yule jamaa mzee magari anakuambia Jacob na Ben. Kamata Mainda. Mainda my daughter. Thank you.
Shati iliyochorwa minazi. Huyo shoga yangu sikushauri. Mpe jibu muda huo huo, kaka sikutaki. Sikutaki. Achana naye. Wahuni washenzi sana unajua. Hao wanajitaka mabichi bai wanafundisha watu kuogelea wanawapeleka mbali. Kinabaki tu kichwa, kichwa tu, kichwa tu, kichwa tu. Hao hapana. Timu mweusi. Sasa wanaume wafupi jamani, mtupege muda wa kukufikiria. Mwanaume amekutongoza asubuhi, mchana bado unanifikiria. Wewe mjibu ndio nakufikiria. Kuna mwanaume fulani hivi unakuta kapanda juu, mwanaume fulani hivi ana kifua, ana gari kali. Kwanza sehemu anayoenda, yani anakutongoza kwanza hana shida na hilo jibu lako. Kama ana gari anaenda anakuescort, anakupeleka, akishusha anakupa hela. Huyo shoga yangu ukishuka tu kwenye gari mjibu. Yaani mimi nafika nyumbani namwambia ndio kaka nimekupenda. Asipo niliply kesho asubuhi nampigia. Kaka nilikujibu. Na muda mzuri wa kuchuna mwanaume ni huo muda ambao anakufuatilia, huo muda ambao amekutongoza shoga yangu. Ndio muda ambao unatakiwa umlie hela mpaka anuke vumbi. Wanakuaga wana viheuheu vya kukufuatilia muda wote, umekula, muda wote unaendeleaje? Akikuuliza umekula, mwambie sijala. Akikutumia kula, akikuuliza umeshiba, mwambie sijashiba. Kula sawa? Na asubuhi akikuuliza umeamkaje? Nimeamka mwili wote unaumwa. Unaumwa nini? Sijui, natakiwa nikapime. Shilingi ngapi? Taja hela ambayo una shida nayo kwa muda huo. Nenda upime, mwambie umepona, sijapona. Asipokupa mlaumu. Sasa wewe kama Pa kuzurulia, nimeona lije kuzurura kwako. Get out. Nje. Aya, niwaulize swali. Mwanaume anavyokufuata kukutongoza, muda gani unachukua kumpa jibu lake? Eh? Msiniambie kama hamjui. Ina depends, si ndio? Na hapo ndo utapata akili kwamba kuna mwanaume wa kujibu siku hiyo hiyo. Na kuna mwanaume ambaye anatakiwa achukue siku mbili tatu, na kuna huyu ambaye anatakiwa asubiri jibu mpaka ajijibu. Yaani asipojijibu, afe anasubiria jibu. Sawa? Ehe, mwanaume mrefu anayeacha ndevu, ambaye anafuga ndevu, ana kipara, huyo ana hela. Chukua siku mbili tatu kumchunguza. Na uwe makini sasa kuchunguza iko kipara, maana kuna wanaume wengine wana vipara kumbe wanauza iPhone makumbusho. Kuwa makini kuchunguza hiki kipara chenyewe au cha makumbusho. Wanashindia popcorn, lakini ukienda dukani wako busy, ushakutana na kwa makumbusho, hawataki hata kubageni. Ha? Jamani, kuwa makini. Mwanaume anavaa shati iliyochorwa minazi.
Nasoma na nyie. Na laana zingine tunajitafutia tu. Unaweza kuta unafeli uelewi, kumbe baba yako anajua mwanae anasoma. Na unajua kufeli ndani chuo ni raha ujue. Yaani ukifeli chuo ndani raha. Kwa sababu kuna sababu ukiwaambia mkoani hawaelewi. Baba anakuuliza kwa nini umefeli? Ah, baba mwendo kasi. Mwendo kasi imefanyaje? Ah, zinajaa sana bwana, shindwa kuingia darasani. Unajitetea. Ila ugumu ni ile hivi, ushai kusoma chuo, unaenda unarudi unaripoti nyumbani. Yaani unatoka asubuhi unarudi jioni. Mimi kuna mdogo wangu huyo alikuwa anasoma. Kwanza picha linaanza, malecture wanaomfundisha watatu wanasali na baba jumuiya moja. Kwa hiyo vitu vyote vya dogo baba anavijua. Sasa alikuwa mtihani alifanyaga, akapataka dogo alikuwa anajitahidi, akapataka GPA ya 4. Alikuwa anasoma masuala ya social. Sasa babangu ni wale wazee wa elimu kitambo, miaka 70 huko. Anakwambia la saba yetu sasa hivi ni degree. Amna. Sasa mzee akaangalia dogo, umepata GPA ya ngapi? GPA ya 4. GPA ya 4, mbona umefeli? Wenzangu mimi baba yako nilikuwa napata GPA ya 70, 80 huko. Wewe GPA ya 4 utapata ajira wapi? Yaani mzee anajuaga GPA ndo asilimia mpaka leo. Na unajua mimi ni mtu wa mkoani, nimekuja Dar. Na ukiwa mkoani ni vigumu sana kuamini kuwa Dar kuna watu wanaishi kwa kuuza chenji. Yaani kwamba eti mtu ndo ajira yake kuuza chenji. Unabishana na mtu kwenye daladala asubuhi, oh, hai chenji Kariakoo mwanangu. Chenji. Na Dar ni mkoa ambao unawapatia, Dar ni mkoa ambao unawapatia sana kazi wachawi kuloga. Sababu Dar watu hawalali. Yaani masaa yote Dar watu wako kazini tu. Yaani unaweza mchawi umepanga zako kuloga unapita hivi kona, wa mama unaenda. Unashangaa umekaa zako pale hivi unataka kuanga, pap, umemwagiwa maji machafu pap saa 9 usiku. Na unajua bwana watu wa Dar wako busy. Yaani ukiwa una shida bado unaibiwa, watu wa Dar wako busy. Wako kama hawapo na wewe. Ukishaibiwa wanaacha ubize mambo yako, wanaanza kuwa busy na wewe. Unashangaa umeibiwa, unasikia da, nataka kushangaa Buguruni usiibiwe. Kuna wengine wanaonyeshaga uzoefu kabisa, na nilivyomuona yule jamaa nilijua tu lazima atakuibia yule. Na umaskini, of course umaskini ni mbaya, ila umaskini una faida zake. Faida mojawapo umaskini kwamba inakufanya uwe mbunifu. Yaani unajua kuna baadhi ya vitu bila umaskini visingejulikana. Unajua mfano chukulia kama chakula, kama mfano kama sambusa. Sambusa ilitengenezwa kwa ajili ya nyama za kusaga. Maskini wakakaa, nyama tena za kusaga, kwani tukiweka viazi?
Sambusa za viazi. Sasa viazi navyo vikapanda gharama kidogo kwa sababu ya chips. Maskini wakakaa. Viazi? Kwani mboga mboga haifai? Unakula samaki, yani unakula sambusa ina tembele ndani. Asante brother. Una nauli kaka? Wakaja kwenye vinywaji. Hennessy chupa yake ni 130,000 ile. Maskini wakakaa. Kwani lengo sikulewa tu? Si mradi watu walewe. Zikaja double kiki. Moja unasahau jina la ukoo. Hawakuishia hapo. Wakaja kwenye mavazi. Unajua Nigeria kuna vazi inaitwa bazee, inauzwa 300,000, yale 300,000 400,000 yale makubwa. Maskini wakakaa. Kwani issue si nikave mwili mzima tu? Kwani dera tukilileta hapa kuna shida gani? Akaja madera 7,000 tu. Unakuwa sawa na Nigeria. Wakaja kwenye sekta nyingine. Wakaja kwenye madawa. Unajua madawa ni gharama 200,000 300,000 mpaka mtu apone. Maskini wakakaa. Miti maporini. Kwani lazima tutumie madawa ya wazungu? Yakaja madawa ya mitishamba. Ni unywaji wako tu unapona. Na umaskini unafanya mtu, yaani umaskini ni mbaya. Unajua umaskini ndio unaongoza kwa dharau, ndio maana tufanikiwi. Unajua ikipita IST, gari ya IST ni gari ya uwezo mdogo juu. Ikipita IST, tajiri anavyongoza, IST gari moja nzuri, haini mafuta hii. Itachache tu umeshafika mkoani chap. Ila sasa tukutane umaskini sasa ikapita IST unasikia, na hiyo ni gari. Kuliko mimi ninunue IST mimi. Bora nitembee kwa mguu. Unajua maskini hata kwenye malezi ya familia, unajua tajiri, familia ina upendo. Baba anaaga pale, anaenda nyumbani, anaenda kazini, mke wake anamwaga vizuri. Mume wangu kazi njema, urudi utuletee zawadi vizuri. Maskini kwanza mnaga kuagana. Ile baba anaondoka tunasikia, kwa hiyo leo tunakula mawe, sio eh? Na umaskini unakufanya wewe mtaalamu. Mtaalamu wa lishe nini? Yaani unajua maskini anakaa tunaanza kuchambulia, sikia nyama magonjwa. Nyama magauti utaumwa. Binadamu unatakiwa ule mboga za majani, mchicha. Tena usiweke hata mafuta. Mafuta ni sumu. Nyanya, kemikali. Na mimi bana, of course, mimi nimesoma PCM. Kuna PCM wenzangu hapa? Of course, tujipigie makofi tafadhali. Maana kusoma PCM na kufaulu ni vitu viwili tofauti. Sasa msitaki kujua mimi nilifaulu au nilifeli. Mnaniona nachekesha hapa. Nilisoma PCM, lengo lilikuwa ni kuwa engineer wa majengo, civil engineering. Na Mungu akanibariki. Sasa hivi ni nasomea ualimu wa chekechea. Niko mwaka wa pili. Msicheke, ni issue serious. Unajua uinjinia na ualimu wa chekechea havijatofautiana sana. Vinaendana. Kwa sababu lengo la engineer na mwalimu wa chekechea ni moja, kujenga. Engineer anajenga majengo, mwalimu wa chekechea anamjenga mtoto kimaadili na kitaaluma. Sasa hapo kosa langu nini? Na unajua wabongo bana, wabongo tuna tabia moja. Wabongo tuna sifa ya kutojali muda. Na hii kuficha hii sifa tunafanyaga kukadiriana. Unamkadiria mwenzako. Kwa sababu mimi ilikuwa ni send off ya dadangu, tumeenda na mzee kuchapisha zile Barua za send off. Akafika pale, tumechapisha sasa, yule mtu wa stationery anauliza, mzee, tuandike sherehe inaanza saa ngapi? Mzee akamwambia andika saa 12. Sasa mimi nikamwambia baba, saa 12 wa Bongo watakuja kweli? Sasa watakuja saa 2. Akaniambia ndio lengo langu. Waje saa 2 tuanze sherehe saa 3. Sasa nikamwambia baba, wengine tutakuwa unawachosha sana, kwani hawajui sisi ni wabongo au? Nikamwambia huyu mzee, si uandike tu saa 3 tuanze saa 3. Akasema tuandike saa 3 waje saa 6. Na unajua sifa, kila mtu ana sifa mbalimbali. Mimi nilikuwa na kakaangu mmoja ana sifa ya ubishi huyo. Yaani kila kitu yeye anabisha, anabisha, anabisha. Sasa siku moja tumetoka naye, tulikuwa tuna drive private car, yeye anaendesha. Tukafika sehemu, sisi ni wageni, tulikuwa wageni. Imeandikwa hakuna njia. Sasa bro akasema, sasa mdogo wangu, hapa imeandikwa hakuna njia. Akamwambia brother, tusipite, tutafute njia nyingine. Akamwambia sasa sikiliza, tunapita hapa hapa. Hapa ndo hakuna foleni, tunaunga nako. Akamwambia brother, lakini huwezi jua. Akasema wewe twende, tukaunga. Tumeenda, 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 tumefika pap, tukajikuta kambi ya jeshi. Sasa unajua ukishaingia kambi ya jeshi sio shida, shida ni kutoka. Tumefika pale, makamanda wapya njooni. Tukafika pale. Na ukiwa na kosa, wanajeshi wana sifa moja. Wakikuuliza swali, ukijibu vibaya, ukijibu vizuri, unakula adhabu. Akaanza na bro, he, wewe mkubwa unaitwa nani? Brother akamwambia naitwa Ima. Yule mwanajeshi akamwambia nataka majina yako matatu. Piga push up 30 pale. Brother akapiga push up 30. Mimi nikauliza, wewe dogo unaitwa nani? Nikajiongeza. Naitwa Amedeus Daudi Mbano. Nimekwambia nataka jina lako, sio la baba yako au la babu yako. Piga push up 30 hapo. Akaendelea kumuuliza brother, brother una miaka mingapi? Brother akasema mimi na miaka 42. Akasema kwa hiyo ni mtu mzima tu unafanya mambo ya kipumbavu, si ndio? Piga push up 30 pale. Akanifuata, dogo na miaka mingapi? Kaambia na miaka 17. Mtoto wa juzi unaleta dharau, si ndio? Piga push up 30 hapo. Kaendelea, hey, wewe mkubwa una elimu gani? Brother akamwambia mimi nina masters. Kumbe nyewe wasomi ndio mnakuaga na dharau, si ndio eh? Piga push up 30 hapo. Wewe dogo una elimu gani? Akamwambia mimi nilifeli form 4. Nyie ndio mnachezea ada za wazazi, si ndio? Piga push up 30 hapo. Kaja. Wewe brother umeoa? Akasema hamna, na mwanamke tu nimezaa naye. Nyie ndio mnachezea dada za watu, si ndio? Piga push up 30 pale. Wewe dogo una demu? Akamwambia sina. Ndio mnaendekeza ushoga, si ndio eh? Kafika sehemu akauliza. Kamuuliza brother, brother akamwambia wewe mkubwa umechoka? Brother akamwambia brother nimechoka, nisamehe tu. Sema, mwanaume anakuwa lele mama, si ndio? Piga push up 30 pale. Kaniuliza dogo umechoka? Brother sijachoka. Kwa hiyo mimi na wewe hapa tunacheza, si ndio eh? Unajua mimi na mshikaji wangu mmoja anaitwa Junior. Mshikaji wangu Junior ni mzinguaji. Kwa sababu anaweza kukuambia kitu ukadhanisha cha msingi anakusisitiza, kumbe mwishoni anakuja kukuambia upumbavu tu. Anaweza kukuambia, "Oh mwanangu, unamjua Mr. Mwanya?" Ah, simjui. Ah, ona mbona unazingua, mjui Mr. Mwanya? Ule mchekeshaji fulani na Mwanya hivi. Akamwambia, ah, simjui, unazingua mwanangu. Wewe unamuuliza tu fresh. Kwani Mr. Mwanya amefanyaje? Hamjui Mr. Mwanya mwanangu? Ana mwanya huo mwanangu. Na unajua bwana, Mungu akosei. Mungu akosei kwenye uumbaji. Brother, toa tu hiyo hela. Itoe tu kaka. Unajua Mungu akosei kwenye uumbaji. Tuongee tu uhalisia. Hivi Mr. Mwanya, ungekuwa una mwanya, ungekuwepo wapi saa hizi? Ungejitaje Mr. Mwanya na mwanya hauna? Yaani hivi ni vitu vya kawaida tu. Na Mr. Mwanya ambao hamjui ni msanii pekee, mchekeshaji aliyeimba mwenye mwanya na wimbo wake ukahiti. Na all in all, nipende kuwashukuru wote kwa pamoja kwa kunisikiliza. Ila nimalizie, mkiwa nazo naleta tu. Nimalizie. Unajua Bongo tuna chuki ndogo ndogo, right? Tuna chuki ndogo ndogo. Kuna watu wanasema, hela mnampa za nini? Mtu wenyewe hajachekesha. Sawa, njoo wewe.
Wabongo na chuki ndogo ndogo. Na unajua wabongo ile chuki kuificha, wanatafutia vitu vidogo vidogo kuifanya isionekane chuki. Unaweza ukamuuliza tu, "Wa mwanangu, mbona uongee na mshikaji wako?" Mwanangu, mimi ni yule jamaa, damu zangu na yeye. Asanteni sana. That was my time. My name is Mr. Logic. I love you all. God bless you. Na mbarikiwe sana.
Ukerewe tunasifika kwa uchawi. Wachawi ni wengi sana. Kijijini kwetu mchawi anayeongoza namba 1 anaitwa Malima. Ni kipofu. Ogopa sana kukutana na mchawi kipofu. Mchawi kipofu, yani nguvu za giza anazijua kweli kweli yani. Kwa sababu yeye mwanga hujui, giza analifahamu kweli kweli. Hajaiona mwanga, ile ni mwanga. Hana haja ya kuona mafanikio yako, ananusa. Malima. Na ndugu wa ajabu sana Ukerewe huko. Na mjomba wangu mmoja, muda wote anavuta sigara. Muda wote ana sigara mdomoni. Hata akiwa anaongea ni sigara tu. Unaona? Unaona sana hiyo. Akitoa ni tusi. Unaona? Wewe ni matako ni? Ukiona tu ametoa ni tusi linafuata. Masatu. Anko huyo. Ila ndo nyumbani unajua eh? Ndo nyumbani, hamna namna. Naona watoto wazuri wamependeza, mmeshine sana. Yule demu akiwa hakuelewi wanatoa maneno machafu sana. Waone hivi vitu wamependeza, oh anaonekana polite nini. Akiwa kuelewa na maneno machafu sana. Mimi nishai kuambiwa huna hili wala lile. Yaani sio hili tu. Hadi lile sina. Unajua kuna namna nilisimama nikajiangalia nikasema okay. Labda lile kubwa sana tuseme sina, sina. Ila hata hili nakosa. Maneno machafu. Waone hivi hivi tu. Ila mimi kwenye mapenzi ya watu wengi wanaangalia sura na shape nini? Sura na shape, makalio nini. Mimi niko tofauti kidogo. Mimi naangalia kisigino. Yaani kisigino ndo mimi ukiona nacho kizuri nafurahi sana. Msichana anatakiwa na kisigino fulani kidogo cha kawaida, unajua eh? Sio unakuwa na sigino pana kama paji la uso. Sigino linasigina kweli kweli. Sawa tumeumbwa kukanyaga nge na nyoka, ila sio kwa kisigino hicho. Hapana. Vingine viganja, naangalia sana viganja. Mwanamke unajua na kiganja kidogo, yani mkono soft, kiganja kidogo. Ni date na msichana mmoja ana pana, viganja ni pana hivi. Ana miaka 40 sasa hivi. 38, hana mtoto. Ganja pana ila ashiki mimba. Sasa sifa nyingine naangalia msichana inabidi kidogo Kiingereza kipande kidogo, unajua eh? Lugha ipande. Acha kudanganyia tu, oh my god, si unajua eh? Acha kudanganyia. Haujui kizungu, wazungu utawachukuaje sasa? Kwa hiyo inabidi uwe na kizungu uwe nacho. Alafu sasa mimi nakipiga piga kidogo, ingawa sio msichana, nakipiga piga kidogo, ila sijasoma kwenye shule za hizi sijui English medium sijui nini, sijasoma, nimepiga Kayumba. Na ukipiga Kayumba ukiwa unajifunza Kiingereza kuna stage lazima uipitie. Stage ya kuforce Kiingereza kisaundi kama Kiswahili. Lazima upitie hiyo stage, haivukwi. Unamuuliza mtu swali, unamwambia why are you here? Tell me. Why are you here? Kina sound, unakilazimisha kisaundi. Au umesingiziwa kitu, umeiba penseli. Unasema me. No jamani. Au unaona Mtu anaingia kwenye hatari, inabidi umpe tahadhari sasa. Unamwambia you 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 you. You lazima. Mimi nakumbuka shuleni kwenye debate kunajua vile vidada vile, kwanza kulikuwa na scandal, mtu akisimama tu unasikia huyu primary kasoma Uganda huyu. Akisimama wanakuwa na mbwembwe yao. Kwanza wanaanza kushukuru.
Thank you, Honorable Speaker. Thank you, Honorable Chairperson.
Nini nini sijui mambo kibao.
This issue affects me as a student of this 21st century.
Sijui nini wewe? Piga point, maliza uondoke. Maneno mengi. Ogopa sana unajiandaa kupiga point, alafu aliyesimama kabla yako akataja point yako. Kwanza nguvu zinaisha. Alafu muda unasimamishwa sasa utaje kwako, unasema labda niungane na unaungana na nani? Taja point mpya. Unaleta maungano. Ila lugha inabadilika, lugha zote, Kiingereza kina evolve, Kiswahili nacho kina evolve pia. Na lugha inabadilika kutokana na time, unajua. Yeah. Zamani ukimfuata mtu ukamwambia fanya juu chini, maana yake ilikuwa tumia mbinu yoyote ili swala lifanikiwe. Siku hizi mtu akwambia fanya juu chini, tatizo kubwa sana. Vijana wamechafuka. Umepoa. Nataka nishangae, itoke hivi hivi. Kwa hiyo ndugu zangu tupambane sasa. Nilikuwa nazungumzia mapambano au nini? Maokoto yanachanganya sana maokoto. So wanachuo ni wapo wengi wengi hapa eh? Tusome jamani, tusome. Ingawa mimi nimesoma ila nachekesha, yani huwezi jua. Bora upige kote kote, huwezi jua utatobolea wapi. Cha msingi uwe na kazi nzuri inayoingiza maokoto. Na mara nyingi kazi nzuri huwaga ina maneno mengi. Neno moja au mawili mwisho utasikia mhasibu. Ikizidi sana mawili, katibu muitasi, afisa ugavi, engineer. Maneno yakianza kuwa mengi hamna kazi hapo. Hamnaga. Unamuuliza mtu unafanya kazi gani? Mimi huwa na deal na, una deal na nini? Una deal na nini? Unaleta kudili TX Dula mnyama tajiri. They call it Africa, I call it home. And I call you rich. Hatari sana. Steve usimame Steve. Nimetaja hadi kwenu Katavi. Nyumbani wachawi kule, ila umetoboa. Safi kabisa. Elimu muhimu, elimu muhimu. Ila tunatoboa wazazi wetu hapo vijijini huko wapi mikoani, tunapambana, tusisahau wazazi. Sawa? Sasa tuone vitu serious. Usisahau wazazi. Usisahau ndugu zako. Hamna watu ambao wanakumbusha undugu kama wajomba wale walevi wale. Akishapiga vitu. Mmekaa mmepiga pale utasikia mimi naenda mwi moja. Akitoka mamako unakuja mimi. Afu usiombe sasa mamako awe labda alishafariki. Unapigwa kamba, hamna kukutetea, zinapigwa kamba pale. Na sio unapata kazi TRA. Ndio, usisahau ndugu zako. Sisi ni damu moja, usisahau ndugu zako. Waendelee endelea kuheshimu nini? Sasa sijajua mimi nina heshima sana au vipi? Lakini mzazi wangu akitoka chooni, mimi siwezi kuingia hapo hapo. Lazima nisubiri kama dakika 15 fulani hivi. Kwa sababu najua nikiingia hapo hapo kuna viujinga nitaviwaza, unajua. Mzazi ametoka, unaingia hapo hapo pa, unasema ah! Wewe yote shughuli ya mzee. Ah! Kwa unasikilizia, unasubiri kidogo. Na choo kina miiko yake. Mimi Chooni sipendi kuongeleshwa. Kwa sababu ukiniongelesha unapata picha nafanya haja gani kule chooni. Ukimwongelesha mtu akaitikia fresh, wewe chini wa kama kaa. Unajua hii ni haja gani? Yeye muongelesha, "Oh vipi?" Ah we. Hiyo haja pana tunaita hiyo. Asante sana, thank you very much. My name is Leonardo, ladies and gentlemen.